Azizi. Ni kikosi hiko cha Rivers United, wao wakiwa sasa wapo ndani ya gari wakielekea kule kwenye kambi ambayo wao binafsi wameweza kupangiwa. Kimefika hapa kikosi saa 11 ya alfajiri, ni kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa raundi ya pili ama ni mkondo wa pili, ukiachana na ule mkondo wa kwanza ambao Yanga waliweza kupata ushindi wa goli moja kwa magoli 2-0. Lakini ukilitazama gari ambalo limekuja kuwapokea mashabiki wachezaji wa Rivers United, kuna bendera ya Simba. Ni kwa tafsiri ni kwamba mwenye kumiliki gari hili ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo ni jinsi gani kumekuwa na uzalendo wa hali ya juu. Ni kikosi hiko cha Rivers United wao wakiwa wameshawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho. Hiyo ni bendera ya Simba, lile gari ambalo liliweza kuja kuwapokea hapa wachezaji wa Rivers United. Ni jinsi gani mwenye kumiliki gari hili yeye ni shabiki wa Simba, na kama watakuwa wanaitazama hiyo bendera watakuwa wanajua kabisa fika hawa ni machampioni, hawa ni mabingwa wa Tanzania na vile vile ni miongoni mwa vilabu bora zaidi vya hapa Tanzania. Ni kikosi hiko cha Rivers United wakiwa wanaondoka sasa baada ya kufika hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuja kucheza mchezo wa mkondo wa pili katika michuano hii ya kombe la shirikisho.
What?
Two goals. Previous game against Young Africans, you lost the game. What's your main target on this second leg game?
We have here come for the second leg now. It's a different game. We come here to play. We lost at home, we come here to play. Yeah, and see what we can get out of the game.
Your main target, you want to come back?
Well, everybody's target is to win a match. That's why we're here. Yeah.
How do you see Young Africans squad tactically? Where is their strength?
Who?
Young Africans.
They're a good team. They're a good side. They play good football in Nigeria and they won. So I give them kudos. They're a good team. So that's it.
How is hard to play against them?
That's left for me, not for you.
Is there any strategic plan that you have come that you make sure to you get a three goals to the Benjamin William Mkapa?
No, when we started this competition right from time. So today, where we are now, we are looking up to something better than what we have had in Port Harcourt. So I think we have come here to play. We are ready.
Fiston Kalala Mayele is among of younger score goals. He has scored two goals against Rivers United where you are at home. What's your plan concerning Fiston Kalala Mayele and which we supposed to determine on that?
Yeah, Fiston is a good player. We saw him in Nigeria. He played well, scored two goals. He's a good player. Yeah, but we have good players in our team. We all don't know how to take care of him.
Young Africans.
Thank you. So, sir, one last question.
Sir, let us finish.
One last question. Young Africans, they have many fans here in Tanzania, in Benjamin Mkapa. How do you prepare yourself to play against that atmosphere?
We are ready for the game. Whoever is in the stadium is a capacity stadium. We are ready for the match. That's just it.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kikosi hiko cha Rivers United baada ya kuwasili hapa nchini Tanzania ni kuja kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wananchi Young African. Ni kikosi ambacho kinachoingia hapa ni kama vile wamekatishwa tamaa, ujio wao tu na nyendo zao zikiwa wanakuja taratibu kweli kweli mpaka muda huu wakiweza kuwasili hapa, wanakuja mmoja mmoja huku wakiwa wamechoka. Kile ambacho kilichotokea kule nchini Nigeria kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ndo hao sasa wakiwa wameweka vibunge vya hapa na pale, wakiwa wanajadili kupeana mawazo kidogo kile ambacho kitakachoenda kutokea siku ya Jumapili, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Hii ni Shingo TV, tuko hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kucheza mchezo Wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kikosi hiko cha Rivers United kimeweza kutua hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo ni kuja kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ukumbuke kwamba mchezo wa awali waliweza kufungwa mabao 2-0. Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ni mchezo ambao waliweza kufungwa goli 2-1, magoli ya Fiston Kalala Mayele akiweza kuwafunga kwa namba moja ama nyingine. Ni mchezo zinazotokea hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni kupiga picha pale, ni kama vile wanapiga picha piga picha, na namuona pale mratibu wa klabu ya Young African naye pia yupo hapa akiwa amekuja kuwapokea kuhusiana na wapinzani wao Rivers United. Hii ni kama vile ni fair play, lazima mwenyeji afike hapa ni kuja kuwapokea, kwa maana kwamba ni fair play. Ni kikosi hiko sasa wakiwa wamevalia nguo zao wenyewe ikiwa za pundamilia nyeupe, wakiwa sasa na wao wanafika hapa katika viunga hivi sasa vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kikosi cha Rivers United hawa hapo, mchezo wa awali waliweza kufungwa mabao 2-0 na Young African. Magoli ya Fiston Kalala Mayele waliweza kuyasambaratisha kule kule katika viunga vyao vya nchini Nigeria. Ni kikosi hiko cha Rivers United sasa hapo, baada ya kufika hapa sasa wakiwa wanashangaa shangaa kile ambacho kinachoenda kutokea hapo baadaye, wakiwa wanajiuliza usafiri uko wapi. Ni kikosi hiko cha Rivers United wakiwa sasa wamefika hapa wakiwa hawaelewi kile ambacho kinachoenda kutokea. Ni kikosi hiko cha Rivers United wakiwa wanacheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko hapa Shingo TV, lengo ni kukujuza kwa taarifa mbalimbali zinazoweza kujiri, na hao unawatazama hapo ni viongozi wao sasa wakiwa na wao wamewasili hapa katika viunga hivi naona wamebeba mizigo yao wenyewe wakiwa wapo sambamba kabisa kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani. Kikosi hiko cha Rivers United wakiwa wanacheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko hapa Shingo TV, lengo ni kukujuza kwa taarifa mbalimbali zinazoweza kujiri, na hao unawatazama hapo ni viongozi wao sasa wakiwa na wao wamewasili hapa katika viunga hivi naona wamebeba mizigo yao wenyewe wakiwa wapo sambamba kabisa kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani.